Naanza kwa kukusalimia mtazamaji wa ITV popote ulipo, tunasema Singida wacha, eh? Ndio lugha ya huku Singida. Mzee wa Manjumati na timu yake yuko Singida. Elewa kwamba tulianzia Morogoro tukaenda Mtwara, sasa tuko Singida. Ndio uzuri wa kipindi hiki cha mapishi kinapata fursa. Hata wewe kwenye mkoa wako basi unaweza kutualika, tuwatembelea tu kwenye mitandao yetu ya ITV Tanzania kwenye Facebook, like kule, tuambie chochote, tuambie mzee wa Manjumati, hebu njoo Arusha safari hii, hebu njoo Mbeya, hebu njoo Rukwa, sisi tutakuja, tuna tatizo lote. Lengo na madhumuni ni kujaribu kuwaona mashefu mbalimbali wanatufundisha kitu gani ambacho wewe mwisho wa siku utakuwa bingwa. Tumezoea kuona mashefu wengi wa Dar es Salaam na mikoa iliyotaja, lakini sasa tuko Singida. Mandhari nzuri kabisa ukiangalia hii ni KBH ama wenyewe wanaita Katala Beach Hotel. Mimi naelekea ndani kukutana na wataalamu wangu, sijui wametuandalia nini Agrey na Yusto, sijui wametuandalia nini, na nikifika kule nawaachia wao. Sitaki kuwa msemaji. Watu wanasema samaki ana mengi ya kuongea, lakini tatizo ni maji mdomoni. Sasa na mimi nitawaacha wao watueleze hatua kwa hatua wametuandalia nini. Usiondoke kwenye runinga, mpe taarifa mwenzako basi, mwambie fungulia TV Super Brand, mzee wa Manjumati, Sande Temba na timu yangu nzima. Piga picha yangu ni Mansuri Huseni, bila kumsahau mtaalamu wa sauti Gerard Gumbo. Tunasafiri pamoja ndani. Twende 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 twende.
Ndugu watazamaji wa ITV, karibuni sana. Kwa jina anaitwa Yusto Danson Kitwana, ni chef wa KBH Hoteli inayopatikana Singida mjini katika eneo la Singidani. Ndugu watazamaji wa ITV, karibuni sana katika pishi la leo. Nimeandalia pishi linaloitwa chicken breast. Katika kuandaa chicken breast lazima uwe na mahitaji yafuatayo. Lazima uwe na kitunguu maji. Hii ni kiungo mojawapo katika kutengeneza hii chicken breast kuwa na taste nzuri. Lazima uwe na chumvi ili kukiboresha chakula kiwe na taste. Lazima uwe na kitunguu swaumu ambacho kinasababisha chakula kiwe na harufu pia na ladha tofauti. Hapa lazima uwe na tangawizi, pia lazima uwe na mafuta ya mboga ambayo utatumia kukaangia hoho, karoti. Hii hapa ni kuku ambaye tayari imeshachemshwa ikatenganishwa minofu na mifupa. Vile vile kuna vinegar ambayo utatumia katika kuchanganyia hivi vyote kutoa harufu, kama kuku labda ana shombo au kitu kingine kina shombo, inasababisha kutoa. Hii ni chicken masala, inasababisha chakula kuwa na rangi ya kitofauti ambayo inaelekea na brown. Hii nayo pia ni garnish kwa ajili ya kulembea chakula. Baada ya kuona mahitaji yote ya kuandaa chicken breast, basi tutaingia moja kwa moja katika kupika hii chicken breast. Hatua ya kwanza tunawasha jiko. Hatua ya pili tunaweka mafuta. Wakati tunasubiri mafuta yapate moto, tunachanganya kuku ili aweze kulainika. Wakati baadaye tunakuja kumkaanga. Unaweka vijiko viwili vya vitunguu swaumu. Baada ya hapo unaweka kijiko kimoja cha tangawizi. Baada ya hapo unaweka chumvi kidogo. Baada ya hapo unaichanganya kwa pamoja. Unachanganya mpaka ichanganyikane kabisa. Baada ya hapo unachukua chicken masala, unaweka nusu kijiko, unachanganya. Baada ya hapo unachukua vinegar unaweka. Ndugu mtazamaji, nimeweka vinegar ili kutoa shombo katika kuku hii ambayo tunaitengeneza hapa. Baada ya hapo mafuta yako tayari yameshapata moto, tunaweka hii kuku. Baada ya hapo unaichanganya kidogo, unakaa kwa muda kidogo kama dakika 3, isikauke sana kwa sababu ikikauka sana inapoteza taste ya chakula. Mpaka hapa itakuwa iko tayari, tunaitoa kwenye mafuta.
Unahakikisha kabisa umeshaichuja mafuta kabisa yameisha, kwa sababu baadaye tena unakuja kuweka mafuta alafu chakula chenye mafuta mengi kinakuwa sio kizuri kwa mtumiaji. Tunaendelea na hatua nyingine ya kupika chicken breast. Unaweka pani kama kawaida hapa nyingine. Unaweka mafuta kidogo ambayo unahakikisha anaweza kuivishia kitunguu, maji, karoti na hiyo hoho. Baada ya hapo unaanza na kitunguu maji. Umeshaweka hapa mafuta yameshapata moto kidogo. Unaendelea kusoti mpaka kitunguu kiwe kibadilishe rangi kuwa kahawia kidogo. Mpaka hapa itakuwa iko tayari. Tunachukua kingine, karoti, na yenyewe unaichanganya hapo hapo, unakaanga kwa muda wa sekunde kadhaa. Uwe makini isiive sana. Kikawaida chicken breast inaseviwa ikiwa hivi viungo vyake visiive sana, kwa sababu vikiiva sana inapoteza taste ya chakula. Baada ya hapo unachukua chicken breast ambayo ilikuwa tayari umeshaikaanga, unachanganya humu. Ukishachanganya unaendelea kukoroga au kukaanga. Ukiona vimechanganyikana, unachukua hoho unaweka hapa. Tunaendelea kuchanganya mpaka vichanganyikane kwa muda wa dakika 2. Unaendelea tu kukoroga hivyo hivyo. Unaweza ukaongezea chumvi kidogo, kwa sababu umeweka kitunguu, umeweka karoti, umeweka na hoho, unaongeza chumvi kidogo. Unaendelea kuchanganya. Uwe makini visiive sana. Hichi chakula kipo tayari kwa kuliwa, ambacho ni chicken breast. Kinaweza kikaliwa na wali, kikaliwa na chipsi, kikaliwa na ndizi, kikaliwa na ugali, chakula chochote kile, hata tambi, chochote kile unachopendelea kutumia. Ndugu mtazamaji wa ITV, hichi chakula cha chicken breast nimekiandaa kuliwa pamoja na chips. Baada ya hapo unaweka kachumbari kidogo kwa ajili ya kukupatia hamu ya kula zaidi. Baada ya hapo chakula chetu tunakilemba kwa kutumia hoho ili kukipatia muonekano mzuri na mvuto zaidi kwa mtumiaji. Karibu ujipatie chakula hichi katika hoteli ya KBH Hoteli inayopatikana katika mkoa wa Singida, maeneo ya Singidani.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.